Wote tupo na maandalizi yanaendelea vizuri alhamdulillah. Yaani kama wewe unavyosema kuna mambo mengi, nadhani hakuna mambo mengi zaidi ya kujiandaa. Nadhani mechi kila mtu anajua lini inachezwa na kilichokuwepo sasa hizi ni timu kujiandaa kuelekea huo mchezo. Nadhani kama ulivyosema ubora wa Simba hakuna mtu ambaye ana mashaka na ubora wa Simba, lakini unapozungumzia dabi, dabi ni dabi. Nadhani hiyo kila mtu anajua, hata hizo dabi tunazoziona huko tunaona mifano yake, lakini dabi ni dabi. Lakini kusema dabi ni dabi, lakini saizi unaona, nadhani timu bora ndio timu ambayo itaenda kushinda, timu yenye kikosi bora ndio itaenda kushinda huo mchezo. Nadhani kwa wachezaji kila mtu ana morale na ana hamu ya kuonyesha kile alichokuwa nacho. Ukiangalia mchezo uliopita kuweza kucheza umeweza kuahirishwa, na huu ndo mchezo ambao unaenda kutoa taswira ya ukubwa wa Simba na ukubwa wa wachezaji, na kama nilivyosema awali kwamba mchezaji mkubwa anajipambanua kwenye mechi kubwa. Hakuna hofu zaidi ya kwenda kuonyesha kile tulichokuwa nacho na zaidi ya kwenda kuzilisha ukubwa wa Simba na ukubwa wa wachezaji ambao wako Simba. Hofu hakuna kwa sababu hatuna pressure. Tayari tuna asilimia 98 kwamba ubingwa tushachukua. Kwa hiyo hapo hakuna pressure, hapo ni kwenda kuonyesha ukubwa tuliokuwa nao kwamba sisi ni mabingwa na tunastahili kuwa mabingwa, na ili kudhihirisha hilo ni tunaonyesha namna gani tunaweza kwenda kutoa ubingwa huu kwenye mechi hiyo.
Okay, binafsi wewe kama Manula, umekuwa na uwezo mzuri kwa hivi sasa ama uwezo bora kabisa baada ya ujio wa kocha mpya wa walinda mlango. Pengine wewe kama mlinda mlango wewe mwenyewe unaona kabisa kuna kitu mwalimu amekuongeza?
Swali lingine please.